Ni asubuhi nyingine tena, ni saa 3 kuelekea kongamano letu la maombi. Tuko na mchungaji mwenyeji na watu wanazidi kumiminika. Baba, karibu kwenye kongamano.
Asante sana.
Naomba nikukaribishe baadaye kunikaribisha mimi.
Amen.
Naona wageni wanazidi kufika na watu wako njiani, na hizi ni update kwa ajili ya kuwafahamisha watu nini kinaendelea kwa kadiri muda unaendelea. Una nini cha kusema? Maandalizi ndio hiyo, praise ndio tayari. Namuona Dr. Willy Mwakasege alishafika, watu mbalimbali mashuhuri wameshafika. Una nini la kusema baba?
Mimi namshukuru Mungu sana kwamba hili tendo la kuombea nchi na kuombea kanisa likae kwenye nafasi yake ni tendo la kimungu, kwa sababu ukataka kujua tendo la kimungu ni vile ambavyo Mungu anaachilia mzigo ndani ya watu na msukumo ndani ya watu kuhusiana na jambo hilo. Limepata mwitikio mkubwa sana wa watu kuona kuna sababu ya kanisa kuombea nchi, maana sisi sote ni Watanzania na hakuna mwana siasa kwamba ni nchi yake au dini fulani ni nchi yake. Sisi sote ni nchi yetu hatuna nchi nyingine.
Na hatuna nchi nyingine.
Tunapaswa kuombea nchi yetu. Tunamwamini Mungu anaenda kuicontrol hii nchi kwa uweza wake na uzuri wake. Unajua Mungu katika Yeremia 29:11 anasema, ninajua ninayowawazia, ninawawazia mawazo yaliyo mema. Na nchi ya kwanza duniani kuiwazia mema ni Tanzania, nchi nzuri.
Amina, amina,
Tunatamani tubakishe ile neema kwa kumsihi Mungu tena aendelee kutufeva, aendelee kutubeba.
amina, amina.
Na ndio maana watu hawa wote wanasema tunamtaka Mungu asimame katika taifa. Na sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wa serikali kuu, hauko mbali.
Hauko mbali,
Nani awe mwamuzi wetu? Awe Mungu awe mwamuzi wetu. Barikiwe sana,
Amina, amina. Ubarikiwe sana baba.
asante sana.
Karibu sana. Ya hapa tuko mpendwa mtazamaji wa IBC News, bado tutaendelea kukupa taarifa kwa kadiri wageni wanapozidi kufika, tutakuwa tukikujulisha nini kinaendelea, na punde ibada itakapokuwa ikianza tutakwenda kuripoti moja kwa moja.
Amen.
Asante na karibu sana.
Amen.
Amina.